Septemba 9 ya 2024, MwanaKwetu aliamka hapo alipo na kubaini eneo lake halikuwa na umeme. Hivyo alikwenda kwa jamaa mmoja fundi, na alipofika hapo alikaribishwa na milio ya mashine moja ikiunguruma. Aliwasalimu vizuri na baadaye kuuliza mashine hii inaunguruma kwa kutumia nishati gani? Jamaa alijibu kuwa wanatumia mafuta ya dizeli. Awali MwanaKwetu alipita kwa kijana mmoja mdogo ambaye anafanya biashara ya dukani. Alipomuuliza juu ya uwepo wa umeme, alijibiwa umeme umekatika, na hata alipowauliza ndugu zake wa Tanga, majibu yalikuwa haya haya. Kumbuka MwanaKwetu sasa alikuwa kwa fundi, mashine inaunguruma. Akazungumza naye vizuri, huku kelele za mashine hii ikipamba mazungumzo haya. Cha mno ni juu ya kazi aliyopewa bwana fundi. Hapa simu ya MwanaKwetu haina chaji, na Mungu bahati, ndugu mmoja alipiga simu kupitia simu ya fundi na kuongea na MwanaKwetu kwa dakika chache, huku hawa jamaa wakawa wanaendelea na kazi hiyo. Mara MwanaKwetu akaaga na kuondoka zake. Akiwa anatoka tu, watu kadhaa mbele yake, mbele umbali kama mita 300, walikuwepo makada wa CCM waliovalia sare zao, wanaingia nyumba moja wanatoka. Katikati, yani jirani na MwanaKwetu, walikuwepo akina mama wawili. Hawakuwa nadhifu, lakini Mwenyezi Mungu aliwajalia kuzungumza maongezi nadhifu huku wakijibizana.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance. I said you can sing and dance and love and feel at Yes, you can sing and dance and love and feel at
Wakawa wanasema, umeona CCM tangu jana wanazunguka majumbani? Naona uchaguzi umekaribia. Ndiyo, lakini hawapiti nyumba zote. Wanatambua nyumba zingine ni Chadema. Wana nyumba zao wale. Nadhani nyumba zenye wanachama wao tu wanapita. Akina mama wao wanaendelea kuongea. Mmoja akasema, kwa bahati nzuri kwangu wamepita, nimewasikiliza vizuri. Mwenzake anasema, lakini mimi sioni haja ya kupiga kura tena. Mwenzake anajibu, kwa nini? Maana unamchagua mtu anashindwa kutusaidia. Sasa watoto wanapotea na kuuawa. Sio watoto, mwenzake anajibu, hata watu wazima. Kwa mfano jana nimeona kwenye TV baba mmoja Mwarabu wa Chadema ameuawa. Nimejisikia vibaya mno, mwili wangu ulisisimka. Nasikia walimbeba na kumteka kutoka katika basi huko Dar es Salaam. Jamaa hao waliofanya hivyo sijui kama wataweza kuwakamata. Hivi hao wauaji wakija huko kijijini wakaleta haya mambo yao na huu shamba wetu, si watatuua sote? Haya mazungumzo yanaendelea huku bodaboda zinapita, na hilo likawa linafanya MwanaKwetu asisikie vizuri mazungumzo yao, na safari inaendelea. Nao CCM wanaingia nyumba moja, wanatoka wakiwa na sare zao. Mara ikaja baisikeli na dereva wake imembeba mama mmoja abiria. Wakakutana na hao akina mama, wakawa wanawasilimu kwa Kisukuma. Kwa bahati mbaya Kisukuma MwanaKwetu kinampiga chenga. Hapo hapo MwanaKwetu akapita zake na kwenda zake. Alipofika kwake, huku umeme ukiwa umekatika bado, lakini majira kama ya saa 9 mchana alibaini umeme ulikuwa tayari umesharudi. Hapo hapo ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya kwanza ya MwanaKwetu katika makala haya, Anakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kupita nyumba kwa nyumba kuzungumza na wapenzi na wanachama wake. Hili MwanaKwetu analitumia kuvikumbusha vyama vingine vya siasa Tanzania vifanye hivyo mara moja, maana huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na kumbuka mwakani 2025 ndio uchaguzi mkuu. Na kuomba msikilizaji wangu yakumbuke maneno haya. Umeona CCM tangu jana wanazunguka mitaani? Mwenzake anajibu, naona uchaguzi umekaribia. Mwenzake na mwingine anasema ndiyo, lakini hawapiti nyumba zote. Mwenzake anajibu, wanatambua nyumba zingine Chadema wana nyumba zao. Mwenzake anajibu, nadhani nyumba zenye wanachama wao tu ndio wanapita. Mwingine anajibu, kwa bahati nzuri kwangu wamepita, nimewasikiliza vizuri. Mwenzake anajibu, lakini mimi sioni haja ya kupiga kura tena. Mwenzake anauliza kwa nini? Maana unamchagua mtu anashindwa kukusaidia. Mwenzake anajibu, sasa watoto wanapotea na kuuawa. Sio watoto tu, mwingine anajibu, hata watu wazima. Kwa mfano jana nimeona kwenye TV baba mmoja Mwarabu wa Chadema ameuawa. Nilijisikia vibaya mno, mwili wangu ulisisimka. Nasikia walimbeba kwa kumteka kutoka katika basi huko Dar es Salaam. Jamaa hao waliofanya hivyo sijui kama wataweza kuwapata. Hivi hao wauaji wakija huku kijijini wakaleta hayo mambo yao na huu shamba wetu, si watatuua sote? Msikilizaji wangu, haya maelezo na nukuu kutoka sehemu ya makala haya ili kuonyesha shabaha ya pili ya makala yangu kwamba viongozi wa CCM walioshinda katika nafasi za dola katika kuunda serikali watimize wajibu wao na tena kwa vitendo, ili wawatie moyo makada wa CCM wanaopambania chama hiki mitaani na vijijini. Jua kali linawaka, hawana hata chupa ya maji ya kunywa. Jamani, haya nimeyaona mwenyewe kwa macho yangu Septemba 9, 2024. Viongozi wetu ambao wana nafasi katika dola, kila linalofanywa jamii ione inathaminiwa, hasa ili la kulinda uhai wa binadamu. Shabaha ya tatu ya makala ni kwamba kama kunafanyika ukamataji wowote katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa wananchi hawana imani na wakamataji wowote ambao hawana sare, na ni vizuri kila ukamataji iwe lazima jeshi la polisi Tanzania wenye sare zaidi ya watatu wanaotambuliwa kwa namba zao, majina yao, vyeo vyao na jamii kando ya tukio hilo wawepo. Hilo litasaidia kutenganisha pumba na mchere. Mwisho, MwanaKwetu anashauri kama ipo sheria ambayo inaruhusu vyombo vya ulinzi na usalama kutokuwa na sare katika kutekeleza baadhi ya majukumu yao, sheria hiyo bunge likae mara moja na iondolewe mara moja. Na MwanaKwetu anashauri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipitishe sheria mpya kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama wavae sare na iwe marufuku kutekeleza majukumu yao wakiwa hawana sare katika ulinzi wa raia na mali zao ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Fundi wa mitambo utafuta picha hizo tafadhali, hii na fursa
Jeshi la Polisi Tanzania ndiyo libaki na ruhusa ya kubeba silaha kwa usalama wa raia, na Jeshi la Wananchi Tanzania wabebe silaha hizo katika operesheni zao na mipakani wakiwa na sare zao.
Kabisa MwanaKwetu anatoa pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Waislamu wote wa mkoa wa Tanga, Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa hili, na ndugu wa marehemu Ali Mohamed Kibao aliyeuawa katika tukio la kusikitisha ambalo kila mstaarabu na kila muungwana hawezi kuamini kama limetokea katika ardhi ya Tanzania.
Bismillahi wa billahi wa alamati rasulillah ala Muhammad.
Tunaamini hiyo ndio njia pekee ya ndani ya nchi inayoweza kusaidia ikaundwa tume ya kijaji ya kimahakama ikafanya uchunguzi wa jambo hili, ili sisi wengine ambaye yawezekana tuna baadhi ya ushahidi ambao hatutakuwa tayari kutoa polisi, tutaitoa kwa tume hii. Hapa Tanga Handeni, kiongozi wetu Kombo alipotezwa hapa wiki 3, wiki 4, wiki 5. Leo mnaweza mkaona amani hii inayumba katika msiba huu. Kuna siku amani hii msipoiangalia itayumba katika mitaa yote ya nchi hii.
Na nataka niwahakikishie kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika.
Nichukue fursa hii kusema mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, na ndugu yetu huyu ameuawa kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kulinda usalama wa raia. Kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na utekaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za karibuni, na tumekuwa tukitoa wito mara nyingi kwamba ni muhimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini viongozi wetu ambao mmebeba dhamana ya kujisimamia, mvikumbushe wajibu huo na kuvisimamia ili vitimize wajibu wake. Bado mambo haya yamekuwa yakiendelea bila kupata majibu ambayo yanatoa matumaini juu ya usalama wetu. Tumetoa wito kuwa Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji, tume ambayo itachunguza masuala haya, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuamini tena kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza kuchunguza na vikatoa majawabu sahihi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
MwanaKwetu upo? Buriani Ali Mohamed Kibao. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema pumzika kwa amani.
Oh, kama ingelikuwa binadamu wanakata rufaa ya kifo kinapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu Shindwa, sijui nifanyeje. Kama ingelikuwa binadamu wanakata rufaa ya kifo kinapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje.